Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, consider subscribing. And leo ndo ile siku nilikuwa nimewaambia nitawaletea hustle yangu part 2, na ndio leo nimewaletea sasa hivi, na niliwa promise nitawaletea challenges zenye mtu face kwa hii kazi, na today I'm here doing it now. Kwa hii kama nao nimeenda kazi na challenges zinakuanga mob. Kama sahii ukiangalia huku juu nimebeba stocking za white, zingine za makaras black, red, na hizo ziko juu ni za bei ya 100. Kwa mkono nimebeba za 50 bob. Now challenge moja inakuanga hivi, utaenda upate customer unataka kumuuzia na umwambie price ni ya 50 na kwingine huko juu ni so moja. Akwambia anataka hiyo ya so moja, lakini anataka umuuzie kwa 50 bob. Now to persuade them inakuanga difficult. Unajaribu kumwelezea bei ni tofauti ya kununua, anakwambia basi achana nayo, kama utaniuzia hiyo ya juu na 50 achana nayo. Inabidi unaacha hizo pesa. Kusonga kwingine unapata mtu ako na muzi zake, na juu ni hawking, unaenda unampata, lazima tu umsalimie ndo umuingize kwa kununua. Kumsalimia unasikia tu amekwambia sio leo, juu akili zake zinamwambia unataka kumuuzia tu. Inabidi tu unasonga. Kwingine unaenda customer anakudharau, anadharau hadi kazi yako, unasikia tu anakwambia hizi vitu ni za 20 bob. Sasa ndo unakuja kutuuzia hapa na bei kali, kama hatujui uko Gikomba. Sasa unashindwa mbona anakutusi badala ya kwambia hataki. Yeah, those are some of challenges. Kuna kwingine unapita unaenda kuwauzia, wanakuambia wanunuangi mitumba. Somehow challenging, but all in all is work and lazima tufanye kazi. So guys, if you are in need of doing anything, let me tell you, never give up. Usiwahi give up. Na kama hata iko challenging vipi, just try to cope up. Maybe that place is where God's blessings are. Na kama itazidi uone hii siwezi kuvumilia tena, change the job juu inawezekana ikuwe hiyo sio kazi yako, so jaribu place ingine, maybe hiyo next place do, but usiwahi give up ati useme sitajisumbua tena. You don't know where your blessings are. So guys, thanks for watching and may God bless you. I'll bring part 3 nikuelezea sasa zile mambo mazuri zenye mi hupatana kwa hii job, na ndo maana siwezi iacha. So God bless you all for watching. Nice time.